Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji ndani ya runinga pendwa ya Jogi, na siku zote nitambue kama nahodha wako Joseph Gilisho, na leo hii ni siku kubwa sana. Mwanzo nimeweza kutembea angani niweze kupatana na mwanadada huyu ambaye mnamuona ameketi kando yangu, kwa kweli anapendeza. Naomba mniruhusu nimkaribishe ndani ya show kubwa. Muhimu ni utizame video hii hadi mwisho, manake tuna mengi ya kuzungumza ndani ya show hii. Naam, hali namna gani dada yangu?
Niko poa.
Uko salama eh?
Yes.
Ah, nashukuru sana tu na naona umevalia vizuri sana eh?
Eh.
Kweli umevalia nadhifu na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana nawe nami nakukaribisha ndani ya show hii, jisikie huru kabisa, manake tunaenda kuzungumza mengi, lakini kabla ya hayo, naomba tu utangulia angalau kwa jina yako ili wale wapenzi watazamaji wajue leo hii nina nani ndani ya show kubwa.
My name is Uniro Lipan Kitonga.
Aha. Ndio majina yako eh?
Hiyo ndio official, those are my official names.
Yeah.
And then niko na majina natumia Facebook, Instagram.
Yeah.
Yeah, so my nicknames are Lipi Lipi Kitonga or Lipi Kitonga.
Yeah.
Yeah, one of them.
Hapo sasa ni katika mitandao eh?
Yes, and then kwa familia naitwa Miss K, Miss Kitonga.
Miss Kitonga.
Yeah, you can call me Miss Kitonga or Miss K.
Naam.
Yeah.
Na sasa nikuulize tu swali moja tu, labda ukatueleza kwa kifupi, huyu Lipilipi Kitonga Miss K huyu anafanya nini, yani ndio nani kwa kifupi hasa, tueleze tu.
Miss K, I'm a student at the University of Nairobi. Currently, okay, I did diploma in criminology and social order. Then I graduated. And then I'm back there doing criminology, sociology, and tourism. So I'm doing the three courses.
Nashukuru sana na kile kitu ambacho imenipa msukumo sana ni tamani tu kukutana nawe kwa siku mingi. Nimekuwa nikikufuatilia sana, nimekuwa nikiona kazi yako sana katika mitandao ya kijamii ile, nikasema afadhali nimtafute mwanadada huyu ili tuweze kusema mawili matatu. Je, kando na kosi ambayo umekuwa ukiifanya wewe na ambayo unaendelea kufanya, ni nini kile kingine ambayo umekuwa ukifanya, ama labda niseme nimekosea njia?
Hapana, I'm a model. Though I'm new in modeling, I'm still doing modeling. I just started doing modeling recently. So si eti nimefanya for long. Yeah, but I'm doing good. And kando na hiyo, I'm a makeup artist. So I do makeup.
So ulijielewa vipi ama ulirealize vipi wewe mwenyewe naweza nikafanya modeling na hizi maneno na makeup hivi beauty beauty hivi, hebu nieleze tu.
Okay, I had a passion in doing modeling. So I at first lazima tu ningechagua ile course yenye ningetaka kufanya in life because modeling is a short term course, si kitu unaweza fanya for the rest of your life.
Kweli.
So it's something that I had passion in and it's something that I wanted to do. So nimekuwa nikitaka kufanya, but you know, like parents lazima kwanza wa concentrate na hii na shule kwanza. So they paid my course and then so I started studying. So in between I started balancing masomo na masomo. So nikawaambia now I'm good, I can do modeling, like I can do both. So my dad agreed and he paid for me modeling and now I'm doing modeling. Yes, and then for the beauty, for the makeup, I just learned how to do makeup by myself. Like I had a roommate who did a professional modeling, not modeling but makeup. So I used to look at what she does. So nilikuwa ananifunza kidogo kidogo. I started doing my own makeup and now I can do makeup. Yeah.
So at the start, you know, everything has a beginning. What is the reaction of your parent? Maybe you start doing this because actually, according to Ma, that's a big tribe actually, and you find out that people at time tend to think that this is now you are lost, you are not doing something good because maybe this thing has not been there before. So what was the reaction of your family when you told them that you are going to do that?
My dad, I can say like my dad is a very understanding dad and hakuwa na issues na mimi kufanya modeling.
Yeah. So he knew, he knew.
But the problem, yes, the problem was balancing, knowing how to balance school and modeling. So alikuwa anataka maybe nifanye kwanza modeling or I do one and then I'll do the next. So I told him, I later convinced him that I can do both. Okay, for him, I had no problem with my parents, me doing anything that I wanted to do, like modeling or something. They did not have any ile negative, they did not have the negative energy. Ati modeling is bad, no, no. And if they had, they never showed me. But for the rest, okay, sija interact sana na watu kusikia views zao of what they think of me.
Yeah, but I'm good as long as my parents support me and maybe the people who are supposed to support me. You know, not everyone supports you.
Yeah, sure.
Yeah, so I'm good. Sijakuwa na shida na watu me doing modeling and everyone mwenye amesikia anafanya modeling or everyone mwenye naonanga social media, sijapata any negative energy so far.
Oh, nashukuru sana Lipi Lipi Kitonga, na najua siku zote ukitaka kufika mbali unaanza tu polepole, labda una malengo, unalenga juu zaidi, na ni kitu ambacho umeona kwamba umekuwa ukiipenda tu kuifanya, na mimi nikutakia tu kila la heri. Na je, unajua kwa kila kitu kuna ile changamoto, eh? Je, wewe umeshawahi kumbana na changamoto ipi katika safari hii labda ya kufanya hii maneno na modeling hivi?
The only changamoto yenye naweza sema ni maybe hiyo ya financial
Stability.
stability, sababu unapata like it's a lot of money. Okay, the course that I'm doing nafanya parallel, so my dad pays a lot of money, nafanya shule and then here and there, so si eti ni vile kuna very as in enough resources za me doing all that, but you see, it's something that I wanted to do and I convinced them that this is what I want to do and they were okay. Yeah, so maybe mostly ni finance, but now it's not a problem anymore. Yeah.
Nashukuru sana, najua hiyo changamoto haikosekani katika safari ile, na labda niseme hivi tu, wajua ukiwa unahitaji kufanya jambo licha ya changamoto, lazima utaendelea tu kupambana hadi wakati wa mwisho, na kila safari haikosi changamoto. Hadi ukifikia enye kitu ambacho unahitaji, utakumbana tu na hii changamoto. Kwa hiyo labda kwa wapenzi watazamaji ambao wamekuwa wakitizama, wakikufuatilia, ungependa kuambia nini tu? Unaweza ukawatizama ukawaambia jambo.
Mi naambia tu all I need is positive energy from you.
Yes.
I cannot handle negative energy. Yes.
Very short, eh? Short and brief. Unaweza rudia tu vile umesema.
Nasema all I need is positive energy. Sababu hata hiyo negative energy, you cannot bring it to me and it will not affect me in any way. Yeah.
So nashukuru sana Miss Kitonga. Na je, modeling hii inakusaidia wewe kwa njia gani ama jamii kwa njia gani?
Modeling is something that I've, okay, the results of whatever I'm doing as bado haijaanza kuonekana, but maybe later niko na ambitions, so later people will just see, because I just want to come and help maybe the poor, nisaidie saidie kufanya 1 2 3, the village that I come from. Yeah, I just want to, I have a helping heart. So ni ile saa hii for now I cannot do that, but later in life, those are the things I'm planning.
Nashukuru sana, naona una malengo na una ndoto ile kwamba ipo siku itafika na utaweza kutimiza tu. Na je, katika zile shindano za model, sijui ni model sio, eh? Ushawahi shiriki hata moja pengine?
Bado sijashiriki, bado ninafanya, you know when you do modeling, ukiingia modeling kwanza, you start with the training. So unatrainiwa for 6 months and then now from there you can start now, unaweza anza kuenda kushindana kwa auditions nini, kufanya hizo mashindano. So bado sijafika hiyo level, ndio maana nakwambia I have just started. But long before is something, I'm just a model, I'm just a natural model. So people walikuwa wanaona tu kama mimi ni model, maybe nimekuwa nikifanya modeling for long. No, I've not been doing modeling for long. I just started recently. I think ni ilikuwa ni February, mwisho mwisho. Yeah, so I'm still new. I'm still new in the industry and I hope I'll be able to achieve more. Yeah.
Nashukuru sana Lipi, maanake naona wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijielewa kutoka kitambo na sijui kama kuna talanta ya model. Maanake umesema kwamba ni kitu imekuwepo before hata kabla ukwende shuleni, eh? Na niseme tu hivi, kwa jamii ya Maa ni jamii ambayo imekuwa ikishikilia ile tamaduni yake kutoka kitambo. Je, wale watu wengine ambao labda wanakutizama kwa njia hii ama ile nyingine, wewe unasikia kwamba tu wewe unajisikia huru tu kabisa ama unajisikia kwamba uko katika jamii ambayo haikukubali?
Mimi sioni kama, unajua mimi huwa si concentrate na mambo na what other people will think of me. Na mimi what I can just tell the Masai people is just be open minded. Wacha kuangalia vile ninavaa unasema nimevaa nguo fupi ama sijui niko aje ama nini. Don't concentrate on that kwa sababu saa hii yeye haina meaning. Nikivaa nguo fupi ama nikivaa nguo mrefu hiyo haina meaning. So kitu naweza waambia wakuwe open minded and they embrace everything that everyone does for positively, because everyone anafanya kitu akiwa na kuna malengo, as in kuna malengo. Mimi siwezi amka nikafanya modeling leo ndio Mseme ati niko hivi ama sababu ninataka kukiuka nini rules za jamii, hapana.
Ile tamaduni.
I'm just doing it for my own good and I'm doing it out of knowledge. Like sifanyi tu hivi hivi hivi. Yeah, so I'm just telling them to be positive and to embrace it, to learn how to embrace the new.
Naam.
Yeah.
Nashukuru sana Lipi Kitonga, na mwanzo ningependa tu, maanake tumesema mengi kidogo, kwa hiyo na wapenzi watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii watazidi tu. Pengine labda kwa kifupi uanzie kwa majina yako yale ya kimitandao ya kijamii Facebook, Twitter, IG vile vile pale YouTube, niseme aje Facebook kama unayo tu unaweza ukasema tu ili wapenzi watazamaji wawe wakifuatilia pale basi.
Mimi mostly utanipata Facebook, najiita Lipilipi Kitonga. And Instagram najiita Lipi Kitonga. And I've posted the same picture, so you will just relate. Yeah.
Nashukuru tu. Na YouTube yako pale, labda unayo YouTube imekuwa ikifanya kazi nzuri, unataka igrow, labda kusubscribe kwa YouTube channel yako pale, pengine labda kama una account tu unaweza ukasema pia.
Yes, I have a YouTube channel, but it has not been active. Yeah, but I'm planning.
You'll be working on it.
Yeah, I'll be working on it and then I'll update you guys. Yeah.
So kwa sasa hivi hutatutajia jina eh?
Inajiita Miss K, Miss Kitonga.
Miss Kitonga.
You can just subscribe. I have subscribers, but okay, the problem is I have not been putting content. Yeah, but I'm planning. I'm planning something on that. Yeah.
Nashukuru sana Lipi Kitonga kwa mazungumzo na kwa muda wako, na kwa wewe mpenzi mtazamaji, ikumbukwe leo hii ni siku kubwa sana. Mwanzo mwanadada huyu mrembo sana ambaye mnamuona ameketi kando yangu ametoka katika jamii ya Maa, ukipenda jamii ya Maasai. Kwa hiyo mimi naomba tu tuwe tukifuatilia mambo mengine ya kisasa, mambo ya kikale kama ambavyo ametutaarifu mwenzetu hapa yalipitwa na wakati. Kwa sasa hivi usimtizame kwa ajili alivyovalia uone kwamba yeye amepotoka, anafanya out of knowledge. Ni mambo ambayo yeye anakwenda kusomea pale shuleni, na baada ya muda mfupi itaweza kufaa jamii na pia yataweza kuleta maendeleo. Kwa sasa hivi tuna mambo mengi ambayo tunafanya sisi katika niseme generation tunahitaji kwa lugha ya Kiswahili ile.
Generation ni vizazi.
Katika visasi, yani visasi ambayo si tulivyo sisi sasa hivi tunafanya mambo mengi tu ambayo yatatufaidi. Hatuwezi kufanya vitu ambayo yatatupotosha. Kwa hiyo nazungumza kwa wale kutoka jamii ya Maa ambao wana ile mantiki ya kwamba na itikadi za kijadi kwamba mtu akifanya hivi amepotoka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mpenzi mtazamaji.